Siku ya kesho ni Ijumaa ya Disemba 13, 2024, ndo siku rasmi ambayo pia msanii kutoka Next Level Music ambaye pia ni CEO pale, Chief Executive Officer, namzungumzia Raymond aka Rayvanny V Van Boy. Maona ndo siku ambayo aliplani kwamba ataachia ile mikwaju yake 18 ambayo pia ipo kwenye listi ya ile album yake ambayo ameipost juzi kati hapa cover, and this time around amekuja na track list kutuonesha bwana, mikwaju yangu ni hii hapa yote, niliowashirikisha ni hawa hapa wote. Sasa kitu kikubwa ambacho kimekuja kuwa kizuri zaidi kwa wasikilizaji na wafuatiliaji wake wa muziki wake Rayvanny ni baada ya msanii huyu kukusanya au kukutanisha wasanii mbalimbali ambao inasemekana hawa wote walikuwa kuna namna fulani hivi kama kuna sitofahamu, kuna vuta ni kuvuta baina yao. Sasa msanii huyu wa Bongo Flava Rayvanny ameachia nyimbo ambazo pia zitapatikana kwenye albamu yake mpya ya The Big One, Kai Bless jina kama hila hapo, ambayo pia imepangwa kuachiliwa rasmi siku ya kesho, siku ya Ijumaa Disemba 13, 2024. Tracklist yenyewe jumla, I mean album yote ya The Big One ya Rayvanny ina ngoma 18. Ngoma ya kwanza inaitwa Ni Mungu, kamshirikisha Mwamposa. Sasa hatufahamu ni mtumishi wa Mungu ule Boniface Mwamposa au itakuwaje. Lakini pia ngoma ya pili tayari imeshatoka ni Nesa Nesa featuring Diamond Platnumz na Halili Harrison kutoka pale SA South Africa. Ya tatu ni Naoa featuring Alikiba, na hapa ndipo wengi wamekuja kujiuliza Rayvanny hajai kutoa ngoma na msanii yoyote wa Kings Music, lakini sasa hivi tunaenda kushuhudia CEO mwenyewe wa Kings Music Alikiba wanaenda kudondosha mkwaju. Umeona Sensema pia imeshaitoka akiwa na Harmonize nafasi ya 4, Mon Amor na Mbosso Khan kutoka pale pale WCB, Slow na Jay Melody pia anahusika pale nafasi ya 6. No Stress, Cheating, Kaniacha, Ikatai, Usingizi na Yami, Ataniua na Fina, Mbele kwa Mbele na Young Lunya, Illuminati na Darasa, Angelina na King Promise, Nitongoze pia imeshatoka na Diamond Platnumz, na hapo hiyo nafasi ya 15 Angelina na King Promise imeshatoka, umeona. So Mia More pia kutoka huko mataifa mengine ameweza kuwashirikisha kihivo. Angelina Caustic nafasi ya 18 pia iko pale. So tracklist jumla ina ngoma 18 mpaka sasa hivi. Maproducer ambao wamehusika kutengeneza hii album kwa ujumla amewamention hapo chini ni Estukizi, Beat Killer na Lizer Classic, umeona. Kwa upande wa mastering ni Lizer Classic na Mix Killer. As usual tunaelewa kabisa hawa wamba hao maproducer wakikutana kwenye kitu kimoja nini kinafanyika. So tuendelee kusubiri tuone nini ambacho tutapewa siku ya kesho, kwa sababu Rayvanny amewakusanya wote, yani Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize kwenye album moja, ambao hawa wote wanaonekana na inasemekana bwana hawajawahi kupatana maisha yao yote. So endelea kuget busy kama mimi ambavyo naendelea kuget busy kusubiri album hii kwa hamu kabisa. Naitwa Monny himself. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zote ambazo siku zote mimi naziweka hapa. Yeah, I'm out.